So,
Mara karibu.
naona umekaa unaangalia mazingira yako.
Naangalia angalia mazingira, napata upepo wa huku bwana. Sawa. Hapa nikikaa mwenyewe nafurahi sana kwa sababu kwanza hakuna buguzi la watoto.
Au sio?
Kwa hiyo mawazo yangu yote yakuwa kwamba nafikiria jambo zuri na baya nalifikiria hapa nilipo.
Ah, sawa sawa. Nimepita nyumbani, mama kaniambia kuwa huko huko ndio unalisema unakwenda. Mzee,
Naam.
hivi una muda gani kuangalia TV?
Unauliza jibu hilo sasa. So, yani hilo ndio jibu. Muda mrefu sana mimi sijaangalia TV. Na hiyo TV yenyewe lini ulivyoniletea wewe TV? Wewe si hutaki kuniletea mimi babako TV? Eh? Nina muda mrefu sana sijaangalia TV. Na sitegemee lini nitaangalia TV na nitaingia kaburini tu.
Ah, mzee, sasa maneno gani hayo? Ila mzee, ni afadhali hata sijakuletea TV. Na unisamehe kwa hilo. Kwa sababu kwa wewe ninavyokujua, kwa hili nilionalo hili, ungeipasua TV yenyewe.
Sasa ningeipasua vipi wakati mimi naipenda TV? Eh? Mwanangu. Yaani mimi mtu wa kuteseka hivyo sasa hivi mimi? Eh?
Mzee.
Mwanangu, mimi taarifa ya habari naipenda sana.
Hivi mzee.
Lakini sasa uongee mwanangu, mzee mzee mzee, machozi yanakutoka. Si uongee. Kwani kuna kitu gani kwani? We mwanaume bwana, hebu ongea kwanza.
Mzee,
Naam.
rafiki yako kipenzi cha watu katutoka.
Rafiki yangu gani? Mzee Hasani, Mzee Salumu, Mzee Joni, maki ndio marafiki zangu mimi. Na kina Mzee Abdalla pale, Mzee Chiweni pale, ndio hao ndio marafiki zangu mimi. Ah, yupi huyo? Hayupo dunia hii.
Mzee, ni bora angekuwa mzee Hasani au mzee John.
Ila
Usiku wa jana nilikuwa naangalia TV nyumbani. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akatangaza kwa rafiki yako kipenzi, mtetezi wa wanyonge, Dr. John Pombe Magufuli hatuko naye.
We mwana we.
Mzee, rais wetu mtetezi wa wanyonge katutoka.
Magufuli. Eh? Toba toba toba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini wewe. Huyu Magufuli ninayemjua mimi aloikomboa nchi hii. Eh? Hii nchi ilikuwa kwenye utumwa hii.
Standard gauge. Nikacha barabara sikizi, treni ya umeme sijui kama itaisha.
Huu ni msiba mkubwa sana dunia mzima.
Mzee, acha tu.
Eh? Yule ndio mtetezi wetu sisi wazee, sisi wazee mbona tumeumbuka mwaka huu. Eh? Yaani Magufuli amefariki.
Ndio mzee.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. We Mungu we. Eh? Anatusamini yule. Eh? Leo hii kaondoka. Eh, Mwenyezi Mungu we, tunakuomba. Eh? Umlaze mahali pema peponi kwa hayo aliyoyafanya.
Mzee. Kwa nini sisi? Kwa nini asingemalizia?
Hii nchi sasa hivi haina foleni kwenye magari, barabarani huko hamna foleni. Eh? Standard gauge kachajenga mtoto mwanaume kama yule. Eh? Sasa hivi hatuna shida, madaraja kibao. Eh?
Mzee, ngoja nishtuka kama wewe hivyo. Na ni bora hivyo nimekuhadithia mimi. Samia Suluhu alikuwa anaongea kwa uchungu.
Alhamdulillah.
Yaani kitu kibaya mimi nilikuwa naona mimi hivi. Nakwambia hapa nilipo mzee nimechanganyikiwa.
We mwana we, habari hizi za kweli au unaniongopea wewe?
Mzee, mimi nishawahi kukuongopea hata siku moja.
Magufuli! Magufuli! Ah!
Oh.
Mzee, twende nyumbani.
Ah, yani nguvu zote nimeishiwa.